So kwa wase hawajui David Moya, David Moya anakuwaga ni dancer. Ni dancer moja I think alipopularize sana hii ngoma ya Mario na Jovial. Yeah, so he'd come there, do his dance and yeah.
Mala na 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 na.
So apparently, so at some point aka open up, I think it was a barber shop stroke salon stroke massage parlor. I don't know, it was something close to that. Alafu saizi inasemekana,
Unajua isapere kumoyo nini nini.
oh, kumoyo niko, yeah, ni kufanya nini?
Kumoyo. Massage.
Oh, kusisi kumoyo ni kuanika.
Okay.
Yeah, unless nimepotea rada jo, but ni hivyo. So inasemekana David Moya, hii whatever aliopen, hii biashara aliopen hiyo, that spa, let's call it a spa, it was being funded by his mpango wa kando, who apparently was a sugar mummy.
Okay. Okay.
No, it's by a sugar mummy. Na confuse mpango wa kando na sugar mummy. Mpango wa kando ni side chick. Sugar mummy, it's not necessarily a side chick. Sugar mummy can be the main chick, si ndio? So kuna watu wamekuwa wakimchekelea, kuna watu wanasema, oh, so nachukuaje hii story, like hii story ya David Moya? First of all, do you think it's true?
Is he married by the way?
No, it's a young dude. David Moya is young. I think he's in his early 20s.
Nimecheki hizo mavideo, nilikuwa nazicheki asubuhi.
Yeah.
Sijui walking in and out. By the way, Wakenya wamekuwa na kiereere. I think avenue za kushare, za kukufollow sahii, maybe hata ukatembea tao, maybe kuna jamaa na kurecord akituma tu kwa these Telegram channels.
Yeah.
But okay, with that said, Sunday nilikuwa na plumber, alikuwa anitengenezea sink ya kitchen.
Yeah.
Then we were talking about pastor siku hizi with our wives, we guy watuli, na akasema tuanza kubonga about kuwekwa, 'cause kuwekwa kama uko na sponsor sponyo. Akaniambia, mi sikudanganyi Ian, me I have three kids, you guy, na nikapata mpenyo.
Yeah.
I don't care chenye mnasema. Ati ataichukua kaa biashara.
Yeah.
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 So for well, kama ni love, if he, na Moya ni mtu wa kumake moves, na kama moves zake zilimpeleka in that direction na inapunguza bill zake, it's not a crime.
Yeah. Yeah. 'Cause yeah, it's not a crime, man.
First of all, it's not a crime. Yeah.
Alafu sehemu nyeti, unajua kama unapatianaga sehemu nyeti for free, ukipatiana na upatiwe kitu, unajua like shughulika. Unajua yeah.
Most of us give it for free, man.
So semaga the real enemy ni poverty. Unajua poverty is the real enemy.
Yeah.
I think hiyo ni kitu moja ile wase usahauigi. So and we all, ikikam to story na sehemu nyeti, sisi wote, I think unakumbuka hiyo joke ya Rapture ya back in the days, ile Rapture alikuwa anasemaga sisi wote ni sex workers.
Nope.
Unakumbuka hiyo joke?
Yeah.
I don't remember if even the dude remembers that joke. Kulikuwa anasemaga like to some degree sisi wote huwaga sex workers, because as a dude una work so hard in whatever you do ndio upate sex, si ndio?
Yeah.
Dem on the other side anaweza tumia hiyo sex beauty yake and what plus sex yake kugo up ladder kabisa. So to some degree sisi wote ni sex workers. Sikumbuki hiyo joke, ziko like over 14 years ago, but I remember I used to laugh kabisa. Sijui ka Rapture mwenyewe anakumbuka joke yake, because he also forgets his jokes, eh?
We ask him tomorrow. Yeah.
Yeah, tutamuuliza juu hiyo joke yake. But so ikikam to hiyo, nikifikiria Joe David Moya, he's young. That dance that he used to do, personally sita kudanganya, sikuwa na understand mbona inabamba madem hivo, acheki, because even with my old bones I feel like I can do it. Unajua, I don't know, but I feel like una understand kuna moves nikionaga najuaga 100% siwezi.
Yeah.
Like nikionaga amapiano, ai, siwezi. That all that whatever shit niende, ai, after hapo ndapelekwa hosi. So 100% I can never do amapiano, but zile dance zake nilikuwa na feel like I can do them. Takes nothing away from him, but yeah, hizo whatever he does. But now for some old woman somewhere to look at that dance and she starts like her nini kuwe kama like the way ianze kuproduce plenty amount of juice, vile nani usemaga naitwa MC Lyte, good for him.
Okay. Yeah.
If through that she decides now she's going to even open a business for him, I can just shake his hand. I can be like, "Hey, Buddha Joe," because even as I'm shaking his hand, I'm sure that hand has been used for better things than being turned to Pamela. You see? Yeah. So yeah.
But for him it was bound to happen.
Yeah.
Hii ni scandal yenye, 'cause yeye sana sana kazi yake, after the dance alikuwa na surprise madem na flowers.
Yeah. Yeah.
So it was what he was doing after the moves, because everybody, of course, alikuwa na move poa na nini, pia nilicheki he does choreography. So but hiyo kusurprise, eh? So everyone was waiting to, ilikuwa kama ni kitu nafaa kuattach kwa surprise zako, and then you don't have to be there.
Yeah.
Ye ndio ako wapi? Alafu naweza pata most of the dudes wana try ku please watu wao kama wamekosana, and then this dude is famous, yeah?
Yeah.
Pia utatokea kwa platform yake. Of course alikuwa naenda ki get attraction from a day, na kwa nini masugar mummy wasimdandie?
Yeah.
It was bound to happen. And I'm sorry kama amebustiwa na amelose hizo shit.
Alafu mwisho.
I'm sad for him.
Yeah.
Yeah.
Mi lakini hakuna vile unaanzisha biashara hapo. Hii time tunapendana, make sure umeweka jina yangu ka one of the owners. Hautaniweka tu hapo ati, "Oh, hii ni yako," na hakuna jina yangu. Lazima. Hata kulikuwa na A&L Hotel jo, usiniletee za ovyo jo.
Yeah, man.
Yeah. You remember that one?
Yeah.
Usiseme kitu, acha tuendelee. So ikikame back to story ya Moya, una feel nini kama wewe kuna msee ametumia hiyo jina ni Gigolo. Niko ni Evans, Evans Graphics amesema ni Gigolo.
Gigolo.
So ukiwa ka gigolo fulani, uko allowed ku have bad days kwa kitanda?
Yeah.
Yeah. Like them vile ni waitanga ka antika waharia fulani, alafu unaenda pale unampatia just 1 minute of honest work.
Yes. Yes. Yes, you guy. Yes. Yes. Yes.
Yeah, okay.
You know why? If the funds are low, because unajua kwa gigolo is fun driven, man.
Yeah.
Yeah, you can't jiggy. You can't jiggy na hajaangusha machoa, you guy.
Yeah.
Yeah, you guy kama amezoea kukupatia, karange uzunguke nako, na maybe amekupatia nini, amekupatia fielder one day, and then you're back kama pocket money. It's just siku hizi, by the way, there are crazy things happening, eh? Unapata kuna dudes wamewekwa on retainers juu ya sekete tu.
Yeah. Hiyo kwa nini sikuwekanga on retainer jo? Vile mi nilikuwa najitolea yani.
You guy, you are fucking with the wrong time.
Yeah. Mi kwa najitoleaga sana. Mi husemaga nini? Mi husemaga hivi, eh? Nisha disappoint watu kadhaa, si ndio? Na kitu funny ni naweza kumbuka watu nili disappoint.
Of course.
Like clearly. Why? Because on the normal average day niko najitolea muhanga hivi. Najitolea muhanga. Like a good honest, unajua like yeah. Yeah, itakuwa si maybe round zile anataka, anaweza kuwa anataka maybe round 4, mi nimpatie maximum ya 2. But ama nimpatie just a good 1 hour, yeah. Unajua? And that was me. Na mama wazee wazee hiyo time a good 1 hour ingekuwa good for them. Unajua like just a good, wamezoea mzee yuko like, oh, benduka, tengeneza mtoto lala. So nijitolea hivyo. So with that in mind, na understand why mimi now nikiangalia hivyo nasema if I'm getting paid, I need to put in more effort than when I'm not getting paid. Kwa juu ile time sisi wote wawili tunalipana na raha. Na kuna ile time najua, hapa nikimpatia hii raha nitatoka. Yeah. So kuna hiyo, yeah.
Okay.
Alafu the skills have to start somewhere jo. Yeah. So the skills have to nini. So huyu dem pia anafaa kuunderstand kwa nini anaenda kucheza na madem wa young. But sawa madem wazee watakagi hiyo, wanataka go ku exclusive. Na go exclusive ni hard jo.
Yeah.
Juu ka saizi hata kuimagine ka gigolo kangu, unajua ka gigolo kangu kanaweza kuwa how old jo? Katakuwa kako maybe kako ka 60 jo, yeah?
You guy kako 60. Kaka 60 jo.
Ka 60 ka 70, alafu anataka ati ku exclusive, itakuwa hard jo.
As in,
Yeah, because once in a while nataka at least nipate.
You guy unajua pale mkienda ngono, mnatumia apparatus.
Yeah. Yeah.
Unampima nini BP. Yeah?
Yeah, 'cause pia unaweza mpeleka mbio alafu abaki amededi.
Unaenda unamweka hata oximeter jo.
Yeah, kwanza mpeleka mbio baki amededi.
Hadi una check sugar levels. The sugar mami. Ah.
Yeah, yenyewe jo. Oh. Alafu nachiki Mogai Githothero anasema zaidi ya raundi moja ni show off. Kiasi mu feel hivyo, but ina depend pia na age whatever yake, 'cause ka uko young una need hizo nini mob, 'cause bado hauna a certain level of skill. Unajua bado hauja discover ile, unajua ile place waga confusing kiasi. Na kabla ukamu discover kuna kitu kako hapa nje unaweza cheza nako na ufanye asikusahau.
Nako before uzame.
Yeah, so kuna kuwaga na hizo vitu, alafu unajua hawatakagi kukuambia. Unapataga mmoja ndiye atakamukushow. Kama ulikam kudiscover?
Na ukiipata si ati
Wewe hakukushow? Mi ulikam kuidiscover aje kwanza? Na usitaje juu YouTube siku hizi wako na za ovyo. Ulikam kudiscover aje zip?
Kale kazip. I think nilikuwa nime hiyo time juu.
'Cause miko na kwa nopo, unacheki kwa nopo, unacheki demu anacheza nao, ashindwa kwani anacheza na hii kitu.
Hata mi nimekacheki hapo.
Unacheki. Hasa ukikam in real life, demu wa Kenya hachezi nayo. So unashindwa yeye. Till upate ule mmoja ule ni mang'aa bin mang'aa.
Of course, of course kuna huu mang'aa mwenye alikalisha chini kama daro.
Yeah.
Yes.
Oh.
Yeah.
Okay.
Na akanisema, "Repeat this after me from today, from today."
Thou shall always touch.
Yeah.
Thou shall always touch. Okay.
Yeah, you guy.
Okay. Ndio kaidiscover. So alafu hizo ndo
So after that ndakuwa Mr. Bean.
But sasa unafikiria mseka David Moya, unafikiria sha discover? Because I think he's a young dude. Like what age? I'm trying to find out his age. Because unajua mtu akiwa young, mtu jua katuni ingia pale, tandika na nguvu yako yote, jipea shughuli. Haujuagi kuna easier ways to do these things.
Anaweza mpatia benefit of doubt.
Yeah. 'Cause ukidili nao madha wazee lazima ujue pale hiyo kitu iko. Kwa sababu unajua hataki, wanataka tu kufika mwisho, hataki story mob ati. Unajua dem young at least iko na nguvu ya kumbend bend hapo nini. Hao wengine wako na nini. So tukigo back to hiyo story yake, yeah, ati vile ana sell hii spa, the fact that he's even the one saying the price that he's selling it for, inamaanisha hii story wase wamecome up nayo ni fake.
Ati die on it.
Yeah, ni fake. But still hata tuseme kaa si fake, mi nasema good for him. 'Cause we try to imagine the amount of dekis kwa hii world, alafu huko tuna ile deki moja unalipwa. Like that's something to be proud of, unajua.
Yeah.
Yeah. The only way naweza sema ni ikiwa hivyo, unajua unafaa kujitolea jo. Hey, buda unafaa kuwa unajitolea, una make sure you are eating right. Unamwambia gajua kupatie do ya kwenda hosi, usiwe unacheka blood ina flow vizuri. Mpaka unauliza nikitaka damu itembee kwa kiuno nafaa kufanya nini?
Asubuhi, you guy. If
Yeah? Mpaka unakuwa na tizi za kiuno. Unajua tizi za kiuno jo. Yeah, unacheza.
You get asubuhi unaamka umechapa 4 kilometers.
Yeah.
Ra. Eh?
Akikuja pale unampigisha nduru ingine.
Ma cabbage. I hear cabbage is very good.
Oh. Cabbage.
Inaongeza maji mwilini. I don't know.
Sasa ukisikia cabbage vile uaga, tukiwa young, unajua vile nasemaga hii kitu kuiunderstand, hii kitu mademo wamebeba kuiunderstand waga hard sana. 'Cause tukiwa young nakumbuka nikisikia fala fulani kiteta, mimi sipendi nyarukuyu. Nyarukuyu ukiingia pale amekula cabbage, maji mwingi, maji mwingi kwa ile kitu. Mimi kuna hiyo maji mwingi ndio nafurahiaga. Hai, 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 hai. Yeah. Mimi nikiendaga ile area, alafu ni find out ni Budalangi. Hey, Buda jo musemaga.
By the way, yeah. Ama that's
When it's Budalangi, hey, nakuwaga jo. Hey. Mimi napendaga ikiwa Budalangi jo. Hii story ya sijui nipeleke Mandera, Garissa Z.
Okay.
Nipeleke Budalangi nipotee huko.
Okay. Juu that explains it, because kuna time ulikuwa son of Mau Mau, you guy.
Yeah.
You were just in the Mount Kenya region.
Yeah, I was in the Mount Kenya region for very long.
Eh?
So unacheki mpaka ng'ombe gatu, nikisikia watu wakisema ati Mount Kenya watu wajui sekete, nasema kichwa chako ni mbaya jo.
Yeah.
Watu wametuwakilishia sana. But sasa nao tukitoka Mount Kenya tuende Lake Victoria kidogo.